Hapa KMC Complex, mchezo wa fainali umetamatika. Simba Sports Club 1, JKT Queens 2. Mwendo ni ule ule alipoendeleza msimu wa mwaka jana dhidi ya mnyama Simba Sports Club, JKT Queens pale pale anaendelea kupiga kwenye mshono kwa mnyama Simba Lunyas. Niko na Mnandi, ngoja nipige naye story mbili tatu. Uko poa mwanangu?
Mwanangu na niko poa, lakini nakupa stop order kidogo. Sio Simba Sports Club. Tafadhali kumlazi. Simba Queens.
Ndo Simba ile ile.
Ukishazungumzia hilo, ushazungumzia Simba ya wanaume. Hii Simba Queens, Simba ya madada. Sisi madada huwa tunakujaga kuenjoy. Sawa, tulichokiona kwenye mchezo uliopita wa nusu finali kwenye hii ngao ya jamii, tulijua kwamba nini kitaenda kutukuta kwenye mechi ya finali. Mimi binafsi niliona kwa sababu tulicheza mpira wa kawaida sana. Sababu wale Mashujaa Queens walikuwa timu ya kawaida sana. Sasa leo tumekuja na mfumo ule ule. Yaani siamini kwamba viongozi wetu wanafikiria nini kwenda kuwaajiri makocha underground kuwaleta kwenye international timu. Hii timu kubwa.
Kocha underground.
Timu ishacheza kombe la Afrika zaidi ya mara mbili, Champions League. Leo unakuja kumleta kocha underground aje kufundisha Simba Queens. Leo Simba Queens wanacheza mpira wa butubutu tu. Eti kama wanasaka digidigi polini. Ah, hii hapana. Hatujaja kuangalia burudani.
Simba Queens wanafanyaje?
Kama wanasaka digidigi polini, sasa kulikuwa na mpira gani? Hasa na tofauti gani na foili?
Eh?
Yaani huyu ana tofauti na yule kocha upande wa pili uliompigia kelele kule wamemwimbia nyimbo.
Nani yule?
Si yule uliomwimbia nyimbo Mbeya?
Roman Force.
Foili we Fozi wapi anaitwa foili? Foili inakuja kipindi cha kiangazi.
Foili mimi najua foili ni kifungashio cha kupikia cha kufungashia chips kile.
Sasa wewe jua cha kufungashia chips, foili ni gari zile ambazo zinasi kwenye matope. Sasa hizi kuna matope. Mpaka ulete foili, gari ile kwa kutumia foili. Sasa na sisi foili tunayo part 2 ipo Msimbazi.
Ah, na nyewe mna foili kumbe?
Ipo foili hapa, mule kocha hamna, lazima tuzungumze ukweli. Walomwajiri huyu wamkate mapema. Huyu hatotufikisha kokote msimu huu. Kwa mimi ninavyomwangalia. Huyu kocha huyu na kocha aliyopita msimu uliopita ni makocha ambaye madaraja yao yanawiana wiana, lakini at least yule katuacha kwenye nafasi ya pili msimu uliopita. Lakini huyu kama tutaendelea nayo hatutofika mbali. We mtu kama Kijuba, hakuna beki wa kumweka benchi Kijuba. Kijuba hii mechi ya pili namuona akianzia benchi, hapangwi, na leo sikumuona kabisa wenyewe. Manake hakuna cha majeruhi, yupo pale.
Huenda akawa majeruhi.
Hata mechi iliyopita alianzia benchi, aliingia kipindi cha pili. Hamwezi kama mnakaa mnatumia pesa kusajili wachezaji wenye professional kubwa. Eti mnaleta makocha kama wale. Rafiki yangu nimeuliza kocha katoka wapi? Huyu kocha sawa mzawa, lakini katoka wapi? Mbona kocha wa kawaida sana huyu? Eti huyu kocha yani hauna tofauti na yule foili. Foili mtupu kabisa. Ile foili yule baba. Hamna kocha mule. Timu imejiweka goli la pili. Kocha yoyote ambaye anaitambua kazi yake alikuwa anawaita wachezaji wake, sawa, ili mradi kuwatoa kwenye pressure warudi kwenye hali ya kawaida. Lakini yeye katulia tu. Hajamuita mchezaji hata mmoja. Kweli kocha wewe? Kocha afanye hesabu mpaka watu waumie. Ndio anafanya hesabu. Na timu ishafungwa chuma mbili toka kipindi cha kwanza. Sasa leo
Lakini JKT ndo wafalme wa mpira wa wanawake Tanzania.
ukisema JKT ni wafalme wa mpira wa Tanzania nitakukatalia, kwa sababu hili kombe tunagawana kuchukua wao na sisi. Hata msimu wa mwaka juzi tuliochukua sisi, tumechukua mgongoni mwao. Tena tumechukua kombe sisi bila kupoteza hata mechi moja. Hakuna timu yoyote kina mama ambaye ilichukua ubingwa bila kupoteza mchezo. Lakini Simba Queens walichukua ubingwa bila kupoteza mchezo. Unajua kocha alikuwa nani msimu huu? Guardiola Mnene. Kocha Guardiola Mnene. Simba Queens inachukua ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja. Tunashinda mpaka mchezo wa mwisho tukabidhiwa ubingwa pale Chamazi. Leo tunaletewa mafoili hawa. Kuna kocha mule? Mule kuna kocha mule? Mule kocha hakuna. Kwa hiyo viongozi, rudini tena mezani kama wenzetu waliimba mwimbo Mbeya. Sawa? Huyo sio hataki kuimba nyimbo. Huyo mapema sana arudi kwenye shughuli zake. Arudi kwenye shughuli zake. Kama alikuwa si timu ya kocha vijana, arudi kwenye vijana huko. Hii timu kubwa. Hii sio timu ya vijana. Sawa? Hawa ni madada ambayo tayari wameshapevuka. Wanahitaji kuitetea nembo ya klabu ya Simba. Haiwezi timu ya klabu ya Simba eti ya kina mama inacheza mpira kama huu kwenye pichi nzuri. Wanapiga minazi humu. Hatujaona laza humu. Hivi nini maana wanalunyas? Wanalunyas maana mpira unatembea kwenye nyasi. Sasa leo mpira ulikuwa unatembea kwenye nyasi. Mpira ulikuwa unapaa kwenye nyasi hapa. Sasa hii finali leo kulikuwa na laza finali. Laza finali ilikuwa Young Princess na JKT Queens. Ile no doubt, ile ilikuwa mechi ya hadhi ya finali. Lakini leo kulikuwa hakuna hadhi ya finali. Ile mechi ilikuwa tough, kila mmoja alienjoy. Tuseme ukweli.
Sasa utaenjoy vipi wakati mara ya kwanza uliniambia wakati mnakutana dhidi ya Mashujaa hawakuwa kipimo sahihi kwa Simba sasa?
Mashujaa hawakuwa kipimo sahihi kwa sababu Simba ni timu kubwa. Sawa, washacheza kombe la klabu bingwa Afrika la kina mama zaidi ya mara mbili. Sasa ni timu ya kawaida. Au JKT Queens msimu ulioisha wamekuwa mabingwa. Utofauti ni pointi moja tu baada ya kutengeneza mazingira ya mbeleko na watani zetu kutengeneza mgongo yani. Ili mradi jamaa wakawe mabingwa, lakini ilikuwa Simba Queens anaenda kuwa mabingwa msimu uliopita. Kwa hiyo huyu kocha alioletwa msimu huu bora mrudishe hata msimu uliopita.
Kwani shida iko wapi?
Hatuna kocha pale, bora mwache. Kwani wana shida gani huyu mgosi kumpa kazi moja kwa moja? Kwa nini kila siku awe kocha msaidizi?
Mbona Mgosi mara nyingi akiwa na timu inafanya vizuri? Kwa nini huyu alomleta huyu Foili humu hamna kocha huyu Foili? Kocha humu hamna. Yaani timu hii hata ungenipa mimi kipindi cha pili nikavae suti yake, tungeenda kufanya comeback, tungelevel scoreboard, tungeenda kwenye hata kwenye matuta. Hii game hii. Lakini kwa mule kocha yule, mule Simba Queens hii kipindi cha pili wangenipa mimi nivae suti yake, Simba hii ingeshinda na hata isingeshinda kwenye dakika 90 tungeenda kwenye matuta.
Simba Queens hii
Finali tunafunga goli mbili kipindi cha kwanza. Tuna hata on target 5 hakuna. Za maana. Gonga gonga tumipira gonga gonga. Kweli timu inacheza hivyo.
sio kama mmezidiwa uwezo.
Hatujazidiwa uwezo, tunawasifia JKT Queens kwa sababu ni timu ambaye imetoka kucheza kombe la nini CECAFA, si CECAFA, na wamelichukua. Ni timu ambayo wenzetu tayari wapo kwenye moto, lakini sisi tumetoka pre-season. Haina shida, lakini mbona inaonekana mpira hauonekani? Hata kama kweli fitness bado ndo hata mpira usionekane, ndo tupige minazi. Sasa Simba inapiga minazi. Timu humu tunayo, lakini kocha hatuna. Mimi siwezi kusema kwamba wachezaji hatuna, ila benchi la ufundi hapa wanamwaibisha. Hapa wanamwaibisha ndugu yetu Mgosi anaaibishwa. Mgosi hata kusimama unaona asimami pale. Amemwachia huyu Foili ili afanye kazi yake. Na huyu Foili kama tunaendelea kubaki nayo, hii timu ya Simba Queens msimu unaokuja huu tunauanza nao, tunaweza tukashika hata nafasi ya 4. Kama itacheza hivi, hata nafasi ya 4 tutashika. Sasa kwenye ukweli tunasema ukweli. Licha ya mapema msimu ndo kwanza unataka kwenda kuanza, wachezaji bado hawana fitness, lakini angalau at least nyota njema inaonekana asubuhi. Nyota njema haiwezi kuonekana jioni. Mule kocha hatuna. Tuseme ukweli, mule kocha hatuna. Viongozi kajifungieni tena vyumbani. Humo kocha hamna. Huyu arudi huko alikotoka.
Kwani mpira mliocheza leo nyinyi na una utofauti gani na ule mpira wa kwanza wa Young Africans?
Upi walocheza na JKT? Ule wa Yanga Princess walocheza na JKT Queens kwenye hatua nusu finali. Bonge la mechi lile. Lile lilikuwa bonge la mechi. Mimi nikwambie tu ukweli, game imeenda mpaka dakika 90, ubao pale umesoma 1-1. Wameenda kwenye matuta. Penalti 5-6. Sasa utaniambia mechi ya kawaida. Lakini mechi yetu sisi na Mashujaa ilikuwa mechi ya kawaida. Mechi ya kawaida sana, na ndio maana tumeshinda zile goli mbili. Na nilisema kama tunacheza mchezo huu, tutarudi tena kucheza huu kwenye mechi ya finali. Hatutoboi, na kweli majibu haya hapo. Mechi leo ilikuwa ya kawaida sana. Haina hadhi ya finali, tuseme ukweli.
Kwa hiyo ungekutana na Young Africans kwa mpira huu nini kingetokea?
Kwa hao sisi tunajuana. Hao watani tungekutana nao, au sisi tunajuana, lakini JKT Queens ndio timu ambayo inaonyesha kwamba ina ushupavu, ina ukomavu kwenye haya mashindano, kwa sababu ni timu ambayo ina local player. Hakuna professional player hapa. Hao wote ni local player. Ni wachezaji wetu hapa hapa ndani. Lakini angalia Simba Queens, wamesheheni humo professional player. Lakini angalia wanarukaruka tu humo ndani. Wanaonekana kwamba hawana uwezo, kumbe kocha ambaye kapewa daraja la kufundisha Simba haendani nalo. Wewe mwalimu wa chekechea ukafundisha form 6. Wapi na wapi?
Kumbe kuna watu wanafurahi Simba ikifungwa.
Lazima wafurahi. Sasa mtani anakosaje kufurahi? Na kati yeye juzi katolewa. Sisi unaonekana tulifurahi. Kwa hiyo na wao wanapata sehemu ya kujifariji. Lakini sasa unapofurahi tujiulize kwenye haya mashindano, sawa, ya ligi ya kina mama, hata kushika hiyo nafasi ya pili yenyewe kwa shida. Kuchukua ubingwa hujawahi kuchukua. Huu mwaka wangapi? Hata kina Mlandizi Queens washakuwa mabingwa. Lakini waulize timu kubwa nchini, timu ya wananchi ishawahi kuchukua ubingwa?
Bwana, nataka nimalize na hili.
Kwa hiyo wana haki ya kufurahi.
Zungumza neno moja kwa uongozi wa Simba Sports Club kuhusiana na matokeo haya ya Simba Queens.
Matokeo haya tunayachukua kama somo kuelekea kwenye mashindano ya ligi kuu ambayo yanaanza ligi ya kina mama mwanzoni mwa mwezi huu, manake mapema tu yanaendelea kuanza. Kwa hiyo cha kuwaambia tu kwamba huyu Foili hatumuhitaji, huyu sio kocha. Mimi kauli yangu ni hiyo, na kama hawataamini maneno yangu wataona mimi labda nina kebei na ziaka, waendelee kubaki na Foili, wataendelea kumdhalilisha Musa Hassan Mgosi. Mimi nakwambia ukweli, kocha mule hakuna, timu inajifunga, kocha amuite hata kapteni wake katulia. Sasa kuna kocha wewe Kijuba kamweke benchi, beki wa timu ya taifa unamweka benchi ya kina mama Kijuba kumweka benchi mechi ya pili. Sasa anatuambia nini yule Densa kukaa benchi mpaka mechi inaisha? Mule kocha hakuna. Kwa ujumbe wangu kwa viongozi, sisi ni timu yetu, tunajua tuna timu yetu ya wanaume, ndio timu ambayo tunaiona na daraja kubwa, lakini na hii pia inatuheshimisha. Misimu minne tulikosa ubingwa, lakini hii ilichukua ubingwa kama ilitufariji. Lakini kwa mfumo tunauona msimu huu, hapana. Kocha hatuna, timu tunayo ila kocha hatuna.
Shukrani sana kaka.
Asante.